Kazi hadi damu.
Ulichola LUKUMO, ulichola ukumuka. Ukukumuka bakuzunye kwita damu ja banhu, kubulaga banhu. Ila guli ni shariti limo nalichola nakwinhe. Kulina kijiji kimo kilitanwa Gamboshi. Ilitakiwa uje na banhu babili, nkima na ngosha. Na bazitobiza Basukuma babi bakabila. Alushika kunoko ukwingila nabo ng'wipolu. Alushika kwipolu nabo itakiwa banhu banabo bache. Alubabulaga kushiji ijambo limo lya kumulaga machimu. Alumulaga umachimu lokabili pye amambo gako gakuja sawa, ukubiza wegelaga ukumuka. Ila itakiwa wite ijambo limo, wina miti ukunoko ila natitaji ilina, wina munhu ukunsangako ukujaga kwina imiti yeniyo ukulanja ukwigimbula. Aluyena ukwiza nayo mpaka ng'waniana akwiza nakukamilisha ijambo lyako. Ukubiza lulu ano ohangala obiza ningi ntale. Alafu aseseni kuna makabila zaidi 100. Itakiwa ukumatanda gako wiyubulaga kila munhu umo umo uonyota utizoyogoha wiyubabulaga. Nalūwegela ūkwipolu ūkūbaleka abiye hado ūkwiza hamhojo ūkūnisanga kūlīnakinhū nalichola nize nakwinhe jūkwambīlīja ūng'wipolu. Ūkūnisanga hamhojo nalichola nize nakwinhe kinhū na nūkwinha īkinhū jenijo ītakiwa ūjitumamīle wingīle najo ūng'wipolu kwasababu ūlū wingīla ūng'wipolu bila nīkinhū jenijo ūtalabona kinhū josejose, ūtalababona bamfu mukiswahili bayomba mfu. Nakwiza nakwinhe ūkūyūtumamīla ūkūyūbona kila kinhū ili ūfanikiwe nūkūmona ūmachimu ili ūmulage. Bila kūdima īkinhū jenijo nūmachimu ūtalamona. Sasa ūyaho ūmunhū nalichola ūmone ūkūnsanga ūkwipolu ūkwinha kila kinhū.
Wang'wanze, nalīlomba wikale kūle nūnkīma wane, nalīlomba ūlekane nawe gete. Īlīnīnī īkūpyonyo lya kwandya, ūlīlafate lya kabīlī ūkūbona ūko gūlīfata.
Tukubona.
Sasa gūlīgīkī ītakiwa ūgalombe amasamba gako agakūbūta na kūmigongo abanhū ūbaminie abasabi ūbalombe abanabo. Nūseba ūyo alīkwigūlū bila kūng'wiba ūyo mpaka nīhaha atale adimīlīkile aha tūlīshema. Nagungi abanhū abo ūlīja nabo ūlū būkūbūja mhayo gosegose ūbawīla naliza. Nīlizoezi lyenīlī ītakiwa ūlīte lelo kabla ya būdinīla ūje ūkwipolu ūkamalamaje. Ūlū ūmalamaja ūkūnitogisha sana, ūkūninha nguzu jakwendelea kūkwambīlīja. Galombaga amasamba gako ūzidūng'wiba ūwelelo ūMungu ūyo alīkwigūlū.
Masamva gakubutana migongo. Nailomba mnanukule munipe LUKUMO ng'wana wing'we nakumuke pyesi. Nilomba mnambilije nubeseba mwene kilole ng'wigulu nalikulomba igula kama panda mapanda gane gabulingi na segendele naimba indingo jane jatekele kwa kila sehemu malushomi gane gabize masumba na kangale na tongele. Nilomba mnambilije nambelije kibaguku nambelije geseba mwene kule mwigulu.
Kashosha gaho kale odūla ūja.
Masala na kila sauti ni damu yangu halali. Mpaka damu, mpaka damu. Ustar ni kazi, Hadi damu imwagike. Mkolosai analia, anataka kuwa star. Amechoka kuchekwa, anataka kung'aa. Umaarufu ni kazi, LUKUMO ni kazi, hadi damu imwagike. Uwe star. LUKUMO mpaka damu, LUKUMO mpaka damu. Sanaa si mchezo, ni sadaka ya roho.
Mbegwa, unene ngoshi wane natantogilwe gete ūmachimo. Nantogilwe dalali.
Ee ng'wanike welekaga shiyo ya nkenda, ūtantogilwe wakati ngoshi oko?
Ngoshi wane sawa lakini bantoja bonhani dūhū ababyele bane.
Mgogo Mbukweni,
Mbukwa
mudala wako ni muswanu.
ayo mswanu.
Samani Mgogo, nilikuwa naomba kitu kimoja, tuongee pembeni kidogo.
Ah, shida yako nimeshaijua. Leo unataka nikuazime shilingi ngapi? Maana wewe nakujua ni mtu wa kuazima azima hela.
Hapana, sijaja leo kwa ajili ya kukopa pesa, bali nimekuja na habari njema. Ninachokimaanisha ni kwamba mimi unavyoniona hapa nilikuwa na 120,000 na kuna hekari zaidi ya 32 zinauzwa shilingi tu 60,000. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda zangu kununua hekari mbili. Sasa nikaona nisiwe mchoyo, ndio maana nikawaza kwa nini nisimshirikishe Mgogo kwenye hili, kwa sababu kama unavyofahamu huku kwetu hekari moja ina thamani shilingi hadi milioni 10 na kuendelea. Hiyo ni heka moja, lakini kule wanauza heka moja ni shilingi 60,000 kijijini. Kwa hiyo kwa wewe kama mfanyabiashara, ni mtu wa kuwekeza, nadhani kule itakufaa. Kwa hiyo kama utojali, ni bei kitonga 60,000 tu, ni kijijini lakini.
Ekari moja shilingi 60,000.
Ndoto yangu kubwa hata ikichelewa.
Ndiyo madam, ni shilingi 60,000 tu hekari moja. Sema tu kuna kaumbali kwa sababu kule hakuna umeme, hakuna barabara, ila wanauza bei kidogo sana, shilingi 60,000. Na yule mtu anayeuza anauza kuanzia hekari 32, na mimi mwenyewe naenda kununua kule kule. Kwa hiyo ndio maana nikawaza huu ni ndugu yangu mimi mtani Mgogo, kwa sababu Mgogo na Wasukuma ni watani. Kwa hiyo nikaona bora nimshirikishe kwenye hili kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, na huwa hata nikikosaga pesa na kuja kuazima kwake ananikopesha bila riba. Kwa hiyo ni ndugu yangu wa damu sana. Kwa hiyo nimeona kwenye hili, kwa sababu ni mtu wa kuwekeza, bora nimshirikishe. Ni 60,000 tu madam.
Mgogo, unaonaje tukaenda kuwekeza mashamba huko?
Sawa, hamna tatizo. Kwani huyo mtu ana shida sana?
Yeye ana shida kwa sababu hadi kufikia hatua ya kuuza, bila shaka unavyojua sisi kama Wasukuma ni wagumu sana kuuza maeneo, kwa sababu maeneo ndo utajiri wetu. Ila yule ana shida kwa sababu kuna mgonjwa pale nyumbani kwake inatakiwa katibiwe India. Kwa hana njia nyingine zaidi ya kuuza maeneo, anauza na ng'ombe, mifugo, ili apate pesa ya kusafirisha mtu wake kwa ajili ya matibabu.
Sawa, wewe nenda afu urudi baada ya muda mfupi, twende tukaliangalia hilo shamba, kwa sababu tukichelewa wanaweza wakatuwahi watu wakalinunua.
Hata mimi nimefurahi sana kusikia kwamba inatakiwa twende muda huu. Nimefurahi sana. Kwa hiyo kitu ambacho ni waombe tu, naombeni kidogo nikimbie nyumbani nikabadili nguo, alafu tuje twende.
Sawa, msanii usiokuwa na shabiki.
Nitapataga tu mashabiki, ipo siku, Mungu ni mkubwa.
Kuna siku tu atanishabikiaga na mimi nyimbo zangu atazipenda.
Huyu msanii wetu bwana ni njaa zinazomsumbua mpaka anakuja kuazima hela. Maana anaimbaga nyimbo za kusikiliza yeye tu. Na ndio maana hana mashabiki.
Ah kaka, pole lenyewe ndo hili. Na kama unakumbuka tuliambiwa kabla tujaingia ndani ya hili poli kuna dawa tujipaki ili tuweze kuwaona wale wafu wanaoishi ndani ya hili poli. Na kingine kakaangu, nimekuleta eneo hili kwa ajili ya jambo moja, ili tuweze kufanikisha jambo letu. Furaha yangu mimi ni kukuona siku moja unakuwa msanii mkubwa kama kina Harmonize, kina Mbosso Khan. Hiyo ndio furaha yangu. Na pia nikuombe kitu, utakapojipata tafadhali naomba usinisahau mimi mdogo wako, kwa sababu angalia tunavyohaso. Leo hii ujue maarufu uje unisahau kweli kakaangu, itaniumiza sana na pia itanivunja moyo.
Hata mimi kakako, furaha yangu mimi ni kuwa mtu maarufu kama wakina Harmonize, wakina Mbosso Khan. Kwa hiyo nitakapokuwa nimefanikisha hili jambo, siwezi kukusahau hata kidogo.
Aya, sawa, twenzetu. Kaka, tumsemeshe.
Ndiyo, tumsemeshe. Hey, habari?
Dada, tunakusemesha.
Ilipolu hele nili. Ukwipolu nili udala doja kuingira shinishe shinishido. Lazima wize wipangaga. Ubuno ubugota. Itakiwa ubudime.
Ububigise. Alumala kubigisa ukabadima biyo pye hibega. Alumala kubadima hibega mkwibona pye mpango ya mwipolu mkubabona abafu abo bachikale. Alafu alumala kubadima hibega mkubona pye mpango ilendeleo mwipolu mkubabona abafu. Afa balize kuchabiyo banabo boshiji ilengo limo kumulaga Machimu. Alumpande ku Machimu umulage olina nyota sana mbehi ng'onoyo alatambulikile pye alumulaga ng'onoyo pya mambo gako gakuja jisoga dimaga ububigise.
Hivi kaka, kwani huyu ni binadamu wa kawaida au ni mfu?
Huyu si binadamu wa kawaida. Huyu ni mojawapo wa wale tunaowatafuta humu porini. Atakuwa ni mfu.
Ni mfu? Mimi nilidhani labda tutakutana likiumbe la ajabu, mamifupa, mafuvu. Na ninavyojua mimi mtu akifa akizikwa huwa anaoza. Na ndio maana nitamani nije nione, nishuhudie kwa macho, nisikubali kusimuliwa. Sasa kumbe nakutana tena na mtu anapumua kama sisi. Mbona ni binadamu wa kawaida kabisa huyo?
Kumbe mdogo wangu umekuja kwa ajili ya kushuhudia wafu, sio kwa ajili ya kunisaidia mimi kakako.
Hapana kaka, sikuwa na maana hiyo. Umeninukuu vibaya. Mimi niko pamoja na wewe mpaka pale utakapofanikisha jambo lako.
Basi sawa mdogo wangu, achana naye. Lengo letu ni kumtafuta Machimu na kumuua kwa mara ya pili na kuchukua nyota yake.
Sawa kaka, twende.
Afu na bantu bana bali mumo bina maisha masogano balendile giti isedu bantu giti isedu bina ngozi nabo yomba kajisoga duniyo ukababona ile lilango litale bachabi wao inabo no Machimu umulage onkili ila umulage Machimu amambo kwa kuja jisoga kwa maana libehile nilo yalitale yalitambulikile litaki ulibulage mara ya kabili. Nobulingi wako kuja jisoga no ogotambulika ogobiza gete bambateyo bainaga bamadebe bangwana malunda bagukwa ya bali batambulikile. Oduluja.
Ngolo na Mbegwa wele mlepela
Ukotengo uko daleka mno ogwaga alafu ozolaga myenda tofauti na abise.
mno umachimu atale ukoshoka alafu mnong'ono yolekana ginawe solage nungo toje kulwinze.
Kwani Machimu alihe?
Jamani, sehemu ambayo tulikuwa tunaelekea nadhani tumekaribia. Hapa palikuwepo na njia, lakini sina uhakika sana kivile. Kwa nachowaomba, naomba mnisubiri hapa dakika moja nikahakiki njia, kama bado ipo tuje tupite.
Sawa, tunakusubiri hapa.
Mizimu yabo tana migongo. Mizimu ipo olwenile. Nilomba mnambelije mnipe LUKUMO. Mulipe LUKUMO amimboga nega yokumuka. Kila sehemu ukonogeta. Kila limbero nimba likumuke. Pye kanda ya ziwa Tanzania paka na bazungu bayogigwa mimboga nejapo kakisukuma. Nailomba mligunane. Na bicho kisima no kude kude bike. Nakumuke nene do nene do. Nalemlomba nalemlomba. Nalemlomba mnambilije. Afu nagongera ulu. Ikafala ingwe nabenaga. Nabenaga abantu benaba. Nilomba mwibokele. Nalebingejo mwipaulo nile ulu. Mbabulage. Mwe damu ingwe. Mizimu. Nalemlomba mizimu. Nalemlomba mnibokele mwana wingwe. Nibokele mwana wingwe nene.
Angu Nyanzala. Angu ngola luyombaga atantogilwe ukaka woko. Antogilwe dalali.
Atantogilwe ukakane.
Ehangu atantogilwe alihaya.
Sasa lulu wingile na ila lulu shizuka kulolaga lukeni kulolaga mashabiki ulyoga mashabiki ulyoga.
Sawa. Nakwelelagwa. Nakwita shene. Ndugu zangu, barabara bado ipo. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukaenda.
Sawa, hamna tatizo.
LUKUMO mpaka damu, LUKUMO mpaka damu. Ustar ni kazi hadi damu.
Kinaye wifi.
Nilitoka mbali, sasa naona mwanga, lakini safari.
Kolosai, mbona hatufiki?
Mkolosai, toka umesema tumekaribia, mbona hatufiki tu?
Tumekaribia, sio mbali sana. Nadhani ule mtu unaonekana ule mrefu, tukiuvuka kwa mbele yake tu kidogo. Lakini nilikuwa na ombi kwenu. Naomba tu kidogo nikajisaidie. Namaanisha nimebanwa na haja ndogo.
Sawa, uwai.
Umaarufu si bahati, ni vita ya roho na jasho la damu.
Dararan, dararan, dararan. Darara, larara. Nitanage Machimu kwengela shigamba ya warungu nzega iyo baba. Tuli haya geke Mungu atahaile sana mabaya pye tulaga ngo kujinga nkemo mno. Eyo producer Jeff kwengela pande fulani jakagongo chapa uko jinga nkemo mno Mungu atahaile. Kubehama yemu mbele yake chuo Mungu atahaile. Kwiloga lonhani Mungu atahaile. Kusiminzi dakongwaje Mungu atahaile. Tia ningela nene Machimu na lile nhumba domhenda nina jihombe mpungate umungu atagile misomba olombe sehemu wabeja kolomba babehi bamayemu sogito salele Mungu alalize mlalele na tena shida kuima mabele nkema ngwe yayo kono la mbele okono la mbele Mungu atahaile.
Machimu.
Ukojinga nkema mno Mungu atahaile.
Machimu.
Nabona ukutuja ubulengi niyo ugukula uhangame. Nabona uli ngimu. Sasa basi, abanhu abo wizaga nabo ilibidi bache pye. Hi kafara yako ya kwandya. Ulu bucha pye ni mito iyo olagilagwa ukwibona. Wikajaga dakika 30 du utekeleze amambo genayo. Wadula uja. Hengaga.
Hivyo mani lonkola kakotogilwe. Antogilwe dalali.
Ino pyena imanile. Alafu ihaha lulu nalikoba na nsango dalali moja kwa moja nalika mpionyo lya mwisho olodumo konelelwa olovita ya njaga mwanzo.
Mkolosai hasimami, anaamini kesho. Ustar ni kazi hadi damu imwagike. Ah, ah. Lukumo mpaga damu, ee Mungu ni
Nimeanza kuwa na wasiwasi naye huyu.
Hata mimi nimeanza kuwa na wasiwasi naye. Inabidi tuwe makini sana.
Sawa, ngoja tuone itakavyokuwa.
Poa.
LUKUMO mpaka damu. Nilianza chini wakanicheka, wakasema nyimbo zangu hazina beka. Leo najituma
Samanini jamani kwa kuchelewa, kwa sababu nimefika kule tumbo kidogo likaanza kunguruma, ikanilazimu nilifanyie usafi. Samanini sana. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na safari yetu.
Sawa, tunaweza tukaendelea.
kubwa hata ikichele. Mitaani wananisema msanii wa njaa huyu hatoweza, lakini ndani yangu kuna sauti inanililia, simama hadi umali.
Dalali, udebile unene nakutogilwe sana. Nene ngoshi wane uMachimu natantogilwe gete. Afu nu yani ukulala nulemelagwa kwa ajili yako. Alichola unitole.
Ngolo yahana kuyomba kunitogilwe. Ozonitogilwe ndukulaga ngoshi wako.
Nakutogilwe nalīndūkīla nyana du Machimu.
Kwankana. Sawa, nukutola nukupambana umachimu.
Dalali, kumbuka ke tulimana ono nkema wanu ngunuyu. Wamla kunitila chene. Ibyo bobe tabano ni bana hana lulu. Bakoni solela kile unene. Obo betaba yegela ba matabagete. Bakoni solela kine. Obo betaba kiswa ngona mdege unene bakoni wana kino masala gane. Hivi ole oni solela unene giki. Hivi ngolo nkema wane. Wamla kunitila ya shinisi. Nali hapa mbele yangu kobe. Mbele yangu seba. Izo kaka dalali. Eliso dipselo le fumele. Lekeli abule.
LUKUMO mpaka damu, LUKUMO mpaka damu, ustar ni kazi hadi damu.
Agwe. Dada, nadhani sasa tumekaribia, ila nilikuwa naomba tena kwa mara nyingine mnipe dakika moja nikapunguze uzito, alafu ndo tuje tuelekee kwa yule mtu.
Sawa, hamna shida. Tunakusubiria.
Wai, usichelewe kurudi.
Izukaga pye jajejelinya ng'ombe 24 pye jili na mapembe ga bugololoke. Sasa wapanda lume lwa makingilima ulwe vita na yabakaga. Kama ni vita umechokoza moto. Amakima gwa shiku iji gatega kwamini ulinga gonshe uli ng'wiyo kashina goko kaya ule yesanga hange. Amakima ga shiku iji gatega kwamini obusaliti, obusaliti buligwa bulitawala. Ngolo ulenke wane ilo lizoko kaya naliko chimichimu hokomana giki okomyoneneo hokomana giki uneneho machimu kwengela bulungu ya Shigamba ahanzega.
Rozi, kuanzia sasa huyu mtu simwamini, ila nina wazo.
Wazo gani hilo?
Wazo langu nilitaka ujifanye kama umekufa, alafu mimi nijifiche, alafu atakavyokuja tuone atachukua maamuzi gani.
Ni kweli, hilo ni wazo zuri, itabidi tufanye hivyo.
Sawa, unaweza ukalala.
Machimu.
Kimba na seke, kimba na lele, ila na seke kidogo. Asante Mungu, asante mganga Mashundu kwa sababu mmejibu maombi yangu. Amekufa. Kafara ya kwanza tayari. Bado ile dume dume sijui limekimbilia wapi. Hapa nikimaliza hatuna mgogo. Agwe agwe. Tayari. Ila Mungu nakushukuru sana kwa sababu ninaona sasa naelekea kuwa star. Nyimbo zangu zitakuwa zinasikilizwa kwa kila mahali. Au afu nikiwa star naimba tu nyimbo mbili naanza movie, naanza kuigiza movie. Hii nikiigiza movie napata hela kutoka kwenye Umoja Movie. Umoja Movie Na movie.
Pole sana kwa kumpoteza mke wako, ila kuna jambo kubwa linakuja zaidi ya hilo ulilonalo. Unakumbuka miaka miwili iliyopita kuna mtu mlimfukuza hapa kijijini. Huyo mtu kaandaa watu kwa ajili ya kuja kukuua. Hivi tunavyoongea, hao watu wako msituni wanakufuata wewe kwa ajili ya kukuangamiza, maana huyo mtu hawezi kurudi bila kukuangamiza wewe. Kuwa makini kuanzia sasa.
Najua unajiuliza huyo mtu ni nani, ila tunayemzungumzia hapa ni Mashundu. Na hivi karibuni msituni damu zitamwagika, ambayo ni kafara ya Mashundu. Hivyo zingatia na ukae kwa makini zaidi.
Nakuwa nampelekea hata mwanangu Pauma Season. Kwa sababu Pauma Season wanarusha season. Hawarushi nyimbo. Tayari! Mkolosai Zengo mwana wa Zengo superstar. Fuck you Mgogo. Naenda kumalizia Mgogo. Ila hata hivyo na upwiru sijui ni mbake. Ng'ombe azeeki maini bana. Naweza nikabaka Mashundu akaniambia mashairi tuliyakosea. Nikaa nimefeli. Huyu atabakwa na fisi. Fisi lazima wakubake wewe. Si Mashundu alikuwa anakuchekea, eti Mashundu. Mgogo alikuwa anakuchekea na mimi nilikuwa nakuchekea. Unaliwa na fisi. Lazima wakubake kwanza, fisi ndo anakula mwili wako. Nenda nikamtafute Mgogo. Mgogo.
Lakini usijali, tuko pamoja na wewe, tutakusaidia.
Lakini usijali, tuko pamoja na wewe, tutakusaidia.
Lozi, nilikwambia huyu mtu sio mzuri kwetu.
Ni kweli kabisa, wazo lako liko sahihi.
Sawa.
Sasa tunaelekea huko au huko?
Tunajua kilicholeta huku msituni, lakini tu tungependa kuambia kwamba mmedanganywa. Huyo mtu aliambia mje huku, ana lengo lake, anataka kuwatoa nyie kafara ili aje afanye mapinduzi kwenye hichi kijiji. Ningewashauri tu mrudishe roho zenu mjini mapema. Alafu kingine kakaangu, na kuona unahitaji ustaa. Ustaa utafuti kwa njia hiyo. Muamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio funguo ya kila kitu kwenye hii dunia. Naomba urudi ulikotoka ukafanye ibada. Mtegemee Mwenyezi Mungu akuepushe na haya majaribu yote. Rudisheni roho zenu mjini ikiwa bado mko hai, kuliko msubiri kuangamia pasipo na mafanikio yoyote yale.
Ingependeza zaidi mwanze safari ya kurudi sasa hivi.
Inawezekana walichokisema ni kweli.
Hapana kaka. Hawa dada wapo kwa ajili ya kututisha tu. Na hakuna ukweli wote unaoendelea. Hapa cha msingi hakuna ukata tamaa. Kama unavyojua kwenye mafanikio huwa vikwazo havikosekani. Cha kukuomba, naomba tuendelee na safari yetu. Mimi niko pamoja na wewe mpaka pale ndoto yako wewe kuwa superstar ikamilike.
Asante sana mdogo wangu, ndio maana nakupenda sana.
Sawa, tunaweza kwenda.
LUKUMO mpaka damu, LUKUMO mpaka damu. Ustar ni kazi hadi damu.
Hivyo wewe wizela kahena.
Mocha edalali yokwinha majibu.
Homoko ni jibi ya gango. Hivi olenke makote na nolonshipo go aibu. Omande getege kolenka omachimu. Hala hale kaka wanaoizilaga kilolo. Ndegelekaga kwa makini. Na lelo mbogusa nyama golo gako gena wenga hakayaise. Ozagonja lelo kaka ane matatizo. Halafu omande getege kolenka omachimu. Halafu kaka onokomfa uletola bibola gango. Sasa nakuhaya gageki ulona la kubone hangi no kakwane na kumane isho no kukweta. Ingaga hakayaise. Ina maana toni gwaga ingaga. Ingagashi. Baba kima bangi bakine hedo bangi bahati jene jobo ko jilelela gagete bagoko jago bakolomba gamba ndo geke na natolo. Ange kapande kabati ya kutola fe bahati boko cheza la gageko. No mokale lolo kaguhengete shidonge cha buzazi.
Yo Ngolo wawoke hangi. Hoyomba kizo kasha wiswe. Hakwanja kuyonga mabala dokini oloko bono machimu. Oko chimi chimoja. Eleko la keke. Akaisa jileho. Jago sosa ni jankila.
Wanipeja gondogoyo.
Obogomba.
Ugomba.
Ndujage kwani kiwane. Ndakataka nene.
Bugumba. Olowigo dalali watemagula kwa mapanga. Umane nene.
Machimu. Mbona natokwelelagwa?
Ukonelelwa do. Udalali wansola gonke mwane ongolo. Olovita. Yapambaga moto.
Nalima nakuyimala vita ini.
Mtoto mzuri vipi? Ah, alimano kama ne Kiswahili. Sawa. Nabona wigo la ng'ombe kuitema. Ah, mwaya samahani. Nalimana hobebe. Ubebe geto na kubona kunolelia mabula wamulaka mno ya ibadilishwa biza nkema. Cha kwanza samahani, nikuombe samahani baba yangu. Mimi sio raia mbaya, mimi ni raia mwema kabisa. Sawa? Mimi ni raia mwema kabisa hata Tanzania na NIDA ninayo, kitambulisho cha NIDA ninayo. Nikiwa na Safina kitambulisho changu. Sawa? Sasa hivi mimi si Safina, natoka mtaa wa kwanza naenda mtaa wa pili. Naenda kurusha movie kwa mwanangu Poma season Isawima, nikikosa Isawima naenda Igagala. Kwa mimi sio mtu mbaya. Sio mtu mbaya kabisa. Sawa? Onaga. Na raia mwema gete. Na raia mwema. Alafu nagonge. Kawina kama ng'ombe kahoge nao katulie kwa sababu kaenilo la kaeli bundolera. Kakani kobye goni bolaga. Goni bolaga ng'ombe. Wigwa afu kuna kumonaka. Ah. Simwambie mtu yeyote. Haya. Onena jango. Haya. Onena jango. Bye. Bye, tutaonana tena. Yani tutaonana tena. Wewe ni nani unanidima matakoni mafindoni? Wewe ni nani? Naomba unilekele. Naomba unilekele. Nilekelage hashi. Nilekelage. Ule nani? Ule onibonage. Ule onibonage. Ule onibonage. Eh? Ningo kwize kwipolo na hubaka. Na hubaka kwize kwipolo. Ma bebe mayo jini ako jini. Ndemi ng'ombe nilomba shingwela kungono wanekelo wanidima ko kumatako. Mayo matako biashara mjini baleo kajinja. Igwa. Kuna mwanangu anaitwa Uncle T. Uncle T. Sawa? Kuna mwanangu anaitwa Midimpo. Kuna mwanangu mmoja anaimbaga sasampa sasampa sasa. Hao wanaviuza vina samani wanapata na magari. Mwambie niachie sishike kalio langu. Naomba niachie, nilekelage. Nilekelage. Kashina ndio sala. Kashidoto kawula tora. Bashone na jango. Paka nishigana ya shira. Naloko hana liwe la mtu anidimira na luyero. Haya, bye. Jini. Wewe uli nwani wane sana jini. Ule nwani wane nakutaje do kabla nakininga nakutaje do. Ule ningira kwa mashundu, ulobyo mano mashundu na dobi kashoba kunipa LUKUMO. Watulobi hobe ulukumo mwene kile nakwiziraka.
Nakuhaka nakudukile shi nakukogohaga sana, ila nikogoha kwa sababu nataloho kumanila. LUKUMO, LUKUMO. Naja LUKUMO wangu. Aya.
Machimu, nadhani sasa unaona ukweli halisi. Huu ndio mwili wa Masolwa, ila nafsi yake iko msituni inafanya mauaji. Yote haya anayafanya Mashundu kwa ajili ya kushindana na wewe. Halafu usione kama tunakufuata sana, tunataka kukusaidia. Tunaweza kupambana, lakini tofauti yetu ni makabila. Tungekusaidia kupambana na Mashundu, ila hatuwezi kukusaidia. Tutakachokusaidia sisi ni kukupa nguvu tu ili uweze kupambana na Mashundu.
Machimu, inabidi utoke kwenye usingizi uliolala ili uweze kusaidia watu wengine waliobaki, na hata walioko polini sasa hivi. Mashundu akifanikiwa kuwaua hautomuweza tena. Hivyo unatakiwa ukae mkao wa kula ili kuweza kupambana hiyo vita na ushinde. Tutakusaidia,
Ndugwane wa imani Machimu. Nalikoba nane ngosha natole. Kakimba na makolona nalikala nigeke. Nalikoba nane ngosha natole. Sawa nane tosha sabuni maswala ganyeto kulala nyabuli. Kwa hiyo ngosha nune tosha gete sabuni. Ulimana kwanza mpaka leo nikalaja gete. Kwa hiyo nune numwaka gonoyo lazima natole. Pakana le iboja geke unene nale ho bebe lolo. Yale mpaka laha kwatu naye mondola. Kitumu ki mondola la kabebo mnumba.
Aliyo ndugu wane wa imani, uliyomba dogekeno imondola gubuziko ile changamoto na jimande muliko bona shinshomba katakubukije mingi yani nalikumbwa nane yani unene naliho bebe lulu yamana nalili haha bata kulwa mlijagete
Sawa na hene ndomayo kina akashemeji kabisha kaka.
kabisa kukaya buliko wene bulikwa amatoto agamda nobusebu
Hama twalinda kilolo. Tuje tukalye.
doma yo mwana wangwise
tuko pamoja na wewe, tutakusaidia.
Tutakusaidia.
lalaga mhala walumalo lugendo ndugu wane Masolwa naye nakutogilwe sana lalaga mhola umulungu nawe akwanukula.
Umaarufu hadi utoe kafara, ndo kafara ya Esta.